Wallahi kuna mashehe wana dhambi kubwa kuliko hata waumini. Mimi nawachana kwa naogopa nichane nisichane, na wachana sijali wala Mungu. Midhali sijamtaja mtu, ukihisi ni wewe imekula kwako, sema imekula kwako. Enyi wakubwa wa dini, maovu mnayaona, sijui mwafanya nini enyi viongozi wa dini. Madaraka mliopewa mtaulizwa na Allah, muda mliosimamia dini yake duniani. Tuwa Nabii Muhammadi ya kushindwa na jihadi, mbona ninyi mnashindwa na jihadi ya vinywani? Wengine wanaogopa lawama isiwavae, ukweli usisemewi, dini situkuziki. Mtume na maswahaba walishinda makafiri kwa sababu ya mapenzi na umoja kati yao. Mambo mawili hapa duniani yanayoharibu dini. Jambo la kwanza jamani, ubaguzi wa kabila. Jambo la pili jamani, tunafia madaraka ndani ya dini. Mungu anamtukuza yule anayemtaka. Wewe huwezi kuzuia riziki yangu, haiwezekani. Maana kuna mtu anakaa amenunua kiwanja, wallahi hajengi nyumba, hajengi, tutaona mwisho wa siku najenga. Kwa sababu sio wewe unanipa riziki, riziki yangu inatoka kwa nani?
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.
Umma wamaha dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wajahada fillahi haqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu nabiyyan Muhammad sallallahu alayhi wasallam khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummati wa rasulan an qaumi. Allahumma salli wa salli wa zid wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghur al-mayamin. Amma ba'd, uhayyikum bi tahiyyati al-islam, tahiyatan min 'indillahi mubarakatan tayyiba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kumsalia Mtume Muhammad ambaye tunalazimika kufanya hivyo kwa sababu Qur'ani Allah anasema innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, hakika yoyote mwenye kukukubali wewe Muhammad ajue amenikubali mimi Mwenyezi Mungu. Ndio maana unaona hakuna shahada moja, shahada ni mbili, shahadataini mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kama mtu alikuwa sio Muislamu anataka kuingia katika Uislamu, hawezi kuingia katika Uislamu kama atasema ashhadu an la ilaha illa Allah kisha akaishia hapo. Uislamu wake bado haujakamilika. Uislamu wake utakamilika akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi kwamba ja'altuka dhikra min dhikri faman dhakaraka faqad dhakarani wa man athbataka faqad athbatani wa man ankaraka fama arafani. Allah anasimulia kumuelezea Mtume Muhammad kwamba ja'altuka dhikra min dhikri, nimejalia utajo wako wewe Muhammad ni kama utajo wangu mimi Allah. Wakikutaja wewe, mimi Allah naridhika kwamba nimekwisha kutajwa. Na ndio maana mtu anaweza akajikwaa alafu akasema mtume au Muhammad. Kuna watu wanasema huyu amekufuru, mshirikina huyu.
Kwa nini hamtaji Mungu anamtaja mtume? Mtume anahusika vipi? Inawezekana maarifa ni madogo au haujapata kumjua Mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Ma maana alwasila? Alwasila hiya a'malu saliha, a'maluna saliha maqbulu am la? Aljawab, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maqbulu am la? Idha jaza التواصل بالآمال التي يرتاب في قبوليتها فكيف لا يجوز التواصل بالنبي حبيب رب العالمين الذي هو مقبول صادق ويقينا. Suali, watu wanatawasal kwa matendo yao na dua zao zinakubaliwa baada ya wao kutawasali kwa matendo yao. Wadhannuni idh dhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Yunus anatawasali kwa matendo yake, na watu wanadhani yule samaki aliyemmeza Yunus, wanadhani alimmeza kwa bahati mbaya. La, Mwenyezi Mungu ni alim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yale ambayo mimi na wewe hatujafikiria yatakuwa vipi. Yeye Allah anajua yatakuwa vipi na vipi yakiwa yatakuwa na matokeo gani. Huyo ndiyo Allah. Yunus, Nabii Yunus alayhi salam, baada ya watu kuwa wanamsumbua kila akiwapelekea ujumbe, hii kazi ya dawa ni kazi ngumu sana. Juzi hapa nimezungumza kukemea waimba mziki, nikaichukua ile klipu yangu nikaipandisha mtandaoni na tukanwa kuhusiana na kumlingania Mbosso. Mimi sikuwa nacheza hapa, nilikuwa namlingania Mbosso. Yaani sikuja hapa na mimi kusema mimi ni mpenzi wa mziki. Na miaka 45 sasa hivi niendelee kuimba mziki katika umri huu? Mimi sio kijana tena mdogo, nimekuwa mtu mzima sasa, 45 years. Mtume anasemaje? Ukifika umri wa miaka 40 usipobadilika huwezi kubadilika tena. Kwa mimi nilipokuwa naelezea zile habari za Mbosso, kwani mimi kumpenda Mbosso ni kosa? Lakini sipendi mziki wake. Mbosso ni Muislamu, ni kijana wa Kiislamu. Kumlingania mimi kwa maneno mazuri ya adabu sio kosa, tena nalipwa ujira na Allah. Unajua, wasichokijua watu ni kuwa wanahukumiana. Leo unaweza ukamwona yule unayemshambulia, maana kuna mtu akiwa anasali anaona wasiosali ni kenge wenye mikia. Yule pale asali kafiri kabisa, yule anaenda motoni, yule hasali, mimi nasali. Inna lillahi. Qur'ani inasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Al-khitabu al-khassu bin-nabi sallallahu alayhi wasallam yatanawalu hukmuhu al-umma illa idha dala dalilu ala ikhtisasihi. Khitabu yoyote unayoiona ndani ya Qur'ani inayomhusu Mtume Muhammad, hukumu yake inaenea katika umma mzima mpaka pale itakapokuja dalili ya wazi kwamba tukio hilo linamhusu Mtume Muhammad peke yake. Allah anasema niabuduni mimi mpaka mwisho wa uhai, mpaka mwisho. Anamwambia Mtume, niabudu mimi mpaka mwisho wa uhai wako. Kwa kuwa anaambiwa Mtume ya ile hukumu inaenea mpaka kwa sisi wafuasi wa Mtume Muhammad. Maana yake Allah anatuambia tumwabudu yeye kuanzia wakati tunakuwa na akili timamu mpaka mwisho wa uhai wetu. Ngoja niwaulize, ni nani hapa ana hakika ya kwamba atamwabudu Mungu mpaka mwisho wa uhai wake? Nani? Kuna watu wanaanza vizuri wanamaliza vibaya, au nasema uongo?
Kuna watu wanasali Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, subhana malikil qudus. Ramadhani unafunga, unapotezana naye miaka mitatu, siku moja unakutana naye, salamu alaykum, amelewa, yuko chakali na anakufa yuko hivyo. Kaanza vizuri, kamaliza. Tusinyosheane vidole, tuache kunyosheana vidole kwamba wewe ni kafir. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unasali, kwa sababu unafunga. Hata kama ni Ramadhani, mtu akufunga upaswi kumtukana, muombee dua, huenda Mungu akamuongoa akaongoka. Kwani Sayyidina Umar alikuwaje? Unajua watu wajifunze. Sayyidina Umar alikuwaje? Sayyidina Umar ni Muislamu wa 40 katika Waislamu walioanza kumfuata Mtume kusilimu, yeye ni wa 40. Sayyidina Umar, Allahu Akbar, siku moja alikuwa anasema maneno, lau kama Mwenyezi Mungu akibadilisha dhambi za watu ziwe thawabu, mimi Umar nitakuwa na thawabu nyingi kuliko mtu yoyote. Maana yake kabla ya kuwa katika Uislamu alifanya mambo mengi, lakini midhali aliisilimu akaingia katika Uislamu, Mwenyezi Mungu amemsamea akamfutia, kamaliza vizuri. Sasa kuna mtu akiona yeye anasali, anaona wale wote wasiosali kama nguruwe na kenge hivi, waombee dua. Kuna mtu akifunga anaona hata wanawake wanaojiuza barabarani hatupaswi kuwanyoshea vidole kwa ubaya, tuwaombee dua, kwa sababu hakuna mkamilifu hapa kati yetu. Anyooshe mkono mtu aseme mimi sina dhambi. Hapa anyoshe mkono mtu aseme mimi sina dhambi. Tena nataka niwaambie sisi mashehe, wallahi kuna mashehe wana dhambi kubwa kuliko hata waumini. Mimi nawachana kwa naogopa ni chane nisichane, na wachana sijali waumini. Midhali sijamtaja mtu, ukihisi ni wewe imekula kwako, sema imekula kwako. Enyi wakubwa wa dini, maovu mnayaona, sijui mwafanya nini enyi viongozi wa dini. Madaraka mliopewa mtaulizwa na Allah, muda mliosimamia dini yake duniani. Tuwa Nabii Muhammadi ya kushindwa na jihadi, mbona ninyi mnashindwa na jihadi ya vinywani? Wengine wanaogopa lawama isiwavae, ukweli usisemewi, dini si tukuziki. Mtume na maswahaba walishinda makafiri kwa sababu ya mapenzi na umoja kati yao. Mambo mawili hapa duniani yanayoharibu dini. Jambo la kwanza jamani, ubaguzi wa kabila. Jambo la pili jamani, tunafia madaraka ndani ya dini. Mungu anamtukuza yule anayemtaka. Wewe huwezi kuzuia riziki yangu, haiwezekani. Maana kuna mtu anakaa amenunua kiwanja, wallahi hajengi nyumba, hajengi, tutaona mwisho wa siku najenga. Kwa sababu sio wewe unanipa riziki, riziki yangu inatoka kwa nani? Kuna yule mtu aliimba taarabu, ni maneno ya taarabu lakini mazuri. Sema ndio sisi hatuwezi kuyaimba. Ukiimba hivyo unaambiwa uishi naye kwa taarabu. Tunayachukulia maneno haya kama kuwapa watu mawaidha. Yule bana aliimba, ubaya hauna kwao wala hauna kabila, wala hauna kituo, hutua kila mahala kwa utaratibu huo, binadamu wana hila na kula nao, wabaya ni hao hao. Kuna mtu wewe unaishi naye unadhani anakuhurumia sana, anasema uongo. Kumbe huu mwaka wa 9 unaumwa wewe, yeye ndio kakuroga na hauwezi kupona midhali haujajua kwamba yeye ndio kafanya nini, kakuroga. Tena wana maneno matamu hao, akija kwako, shoga yangu pole pole, unaumwa shoga yangu, mwaka wa 3, la ilaha illallah, aliyefanya hivi. Alafu akienda pale anasema nitakunyoosha na kuambia hupone. Kwa tuwe tuheshimiane. Uislamu ni dini ambayo inathamini heshima ya mtu. Usimdharau mtu kwa sababu anavaa nguo zilizochanika chanika. Leo kuna kundi la watu linawadharau watu hata kukaa nao. Kuna hivi vitoto vya vicheza filamu hivi vimekuwa maarufu kwa sababu ya filamu. Kitoto kimoja kinasema Mimi sichangii, kilitumia neno gani lile? Yaani ana sichangii sijui na wanuka shombo sijui na Allahu Akbar. Hivi unaweza ukashindwa kuamiliana na mtu kwa sababu anatoa harufu? Yaani kumpa mtu mkono kwa sababu anatoa harufu? Yaani kwa sababu mtu ni muokota makopo ndio ushindwe kuamiliana naye? Uislamu umetaka kila mtu apewe heshima yake. Unaweza ukamuona ni mtu ana mfano hapa. Kuna watu wanaonekana ni wachafu kwa mavazi, wanaonekana wana maisha magumu, lakini wallahi wakiamka asubuhi huwa wanaamkiwa, wanapewa shikamoo mama. Nasema uongo? Wewe unamdharau, lakini akiamka asubuhi kuna watoto wanamfuata, baba shikamoo, daftari zimeisha baba, baba shikamoo, hatuna chakula baba. Wewe unamdharau, lakini kuna watu wanamheshimu ambao yeye amewasimamia. Hata huko kuchakaa kwake ni kwenda kuwatafutia tonge hawa walioko nyuma yake. Usimdharau usiyemjua. Nitamalizia. Bwana mmoja alikuwa ni ombaomba. Alikuwa ni nani? Ombaomba. Huyu alikuwa ni ombaomba. Na ndio maana mimi nawapa leo darasa, msiwadharau wanaoombaomba. Kama huwezi kumpa nyamaza. Maana kuna mtu anasema wewe kila siku uko hapa barabarani mwizi mkubwa. Kwani amekulazimisha yeye anaomba? Ukitaka mpe, ukitaka una mimi sikupi, kwa sababu wewe Allah anasema innama nut'imukum liwajhi la la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wewe kama unatoa toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usihitaji kushukuriwa, na unayempa akitosheka Allah, wewe kwako ni kheri. Eti unampa mtu sadaka unamfuatilia. Hii sadaka inakupa leo, nitakufuatilia. Wewe unatoa kwa ajili yake, unatoa kwa ajili ya Mungu. Si unatoa kwa ajili ya Mungu? Au omba omba, kama hutaki kumsaidia usimsimangi. Au mtu mwenye matatizo hutaki kumsaidia, acha. Mimi huwa nawashangaa sana hao watu wanaosema wana uwezo. Mtu anakupa, anakuja kukusaidia, alafu baadaye anaenda kwa mashoga zake. Aha, ametoa hapa kwa kweli, njaa itamuua. Amekuwa kero kwangu, kila siku nipe 500, nipe 1000. Ahame. La ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Kwani unafanya kwa ajili ya sifa au unafanya kwa ajili ya Mungu? Sasa huyo ombaomba kafika kwenye nyumba ya mtu mmoja, kagonga mlango. Alipogonga mlango, wale waliokuwa ndani, huyo ombaomba alikuwa na njaa, alikuwa hahitaji pesa, alikuwa shida yake ni chakula. Wale waliokuwa ndani usiku hiyo walikuwa wanakula ugali na nyama ya kuku. Sema ugali na nyama ya kuku. Na nyinyi mnajua nyama ya kuku ilivyo tamu, ukimenya na menyeka sha. Ni nyama ambayo haina mbambamba wala haina kipengele. Sema haina kipengele. Kuna watu wakitizama hii clip wapo chini kwenye comment wanatukana, wanasema huyu shehe. Mimi lazima niseme huku najiachia achia mawaidha, watu wafurahi sio wanune. Au nasema uongo? Nyinyi mnataka nini hapa? Allah anasema matan, lazima nijinyambue nijiachie achie watu wafurahi. Sasa wewe kama unaandika hapo kwenye comment, andika tu mpaka ujiue. Mimi ndio naitwa Sheikh Ibrahim Mkongomani. Sema la ilaha illallah. Kiboko ya wachawi, kiboko ya wawangaji, kiboko ya wezi. Sema inshallah. Utaki jinyonge. Kwa sababu wewe hauna daftari langu la kuniandikia siku za kuishi, unalo? Hauna daftari la kuniandikia riziki, unalo? Ndio maana mimi huwa nafurahi watu wakiwa wananisema, wakikaka kikundi wananiteta, ukija kuniambia naambia waache waseme, kwa sababu nalo la kusemewa. Kuna watu wanashinda wanaenda kwa waganga, hawasemi hata na mtu mmoja, kwa sababu hawana la kusemewa. Kaeni vikao, malizeni vikundi, itajeni jina langu, kwa sababu nalo la kusemewa. Kama ala wajhi al-ardhi min thaba min shajara wa laysa ma ila ma bihi thamara. Hesabu chini ya ardhi hii ya Mwenyezi Mungu ni miti mingapi imeota, utakuta ni miti mingi, lakini kila atakayechukua jiwe kupiga kwenye mti lazima apige kwenye mti wenye matunda. Au nasema uongo? Najua kwa nini wananisema, kwa sababu navutia, nanukia, nimependeza, nimedamshi, lakini na uzuri unachangia. Sema mashaallah. Sasa je, anauliza raha sio raha?
Wangapi wanasema tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Nyosha mkono, sema la ilaha illallah. Sema la ilaha illallah. Alafu mtu mwingine akwambia huu muhadhara haufai. Nyie mtamuelewa? Hawezi, hamwezi kumuelewa. Hapa hata watu wapungue wabaki wawili, hatufungi muhadhara mpaka siku ziishe. Semeni inshallah. Mbona utakuta wameanza kupungua, watahamu, aondoke mtu hapa. Sema nyama ya kuku. Na hii mada itaitwa nyama ya kuku. Sema nyama ya kuku. Ukitaka kuingia kwenye YouTube kutafuta hii mada, andika Sheikh Mkongo nyama ya ugali na nyama ya kuku. Wanakula ugali na nyama ya kuku. Mlango ulipogongwa, mwanaume akamwambia mke wake, nenda kaangalia nani anagonga. Huku mwanaume amekasirika. Saa hizi tumepumzika sisi majumbani, tunakula mchana, watu wamelala kailula. Kuna usingizi unaitwa kailula. Sheikh Adamu anapenda kulala sana, lakini sasa sijui unalalaga vipi kailula na hauna mke. Huyu ndugu yangu hana mke, Mungu amjalie anaweza kupata mke hapa. Semeni inshallah. Juma Kalinga anaye mke mmoja, nataka ongeze. Juma acha uoga. Yaani Juma hapa anaogopa kwa sababu hii clip inaenda, shemeji ataiona. Unaona ndikisa kichwa, acha hivyo. Acha uoga mdogo wangu. Basta wewe vipi? Ah, wewe ndio uko unataka kuoa eh? Huyo hapa mwingine Chuji. Chuji usifasi kuone nyewe uso. Hana mke huyo. Alafu niulize mimi na wake wangapi? Haiwahusu. Tuseme la ilaha illallah. Raha sio raha. Tumefikia wapi? Mashetani ya jamani, yanavamia mpaka mashehe. Mwanaume amepata ghadhabu kwa sababu kuna watu ni wachoyo wa chakula. Au unasema uongo? Hata hapa kuna mtu anaweka kabisa maji ya ugali. Maji ya nini? Lakini akisikia niko huku naweka maji ya mtoto kuoga, yanabadilika jina muda huo huo. Yupo jamaa mmoja mroho alikomeshwa na mke wake. Wanawake na vitimbi. Yaani leo mwanaume ukifanya kitimbi kimoja, mwanamke anakupiga vitimbi 10. Huyu bwana kule kwetu alikuwa mroho sana. Sasa Ijumaa moja kule kwetu ziwa Tanganyika kuna samaki anaitwa kuhe, kuku wa ziwani. Yaani unavyomuona mara tumesema ugali na nyama, na huyu ninayemzungumza ni kuku wa ziwani. Sema kuku wa ziwani. Huyu bwana akaenda ziwani akamnunua huyu samaki siku ya Ijumaa, akampa mke wake akamwambia mpike huyu samaki. Unajua katika wanawake kuna wanawake wanajua kupika, wengine wanazabika. Kuna mwanamke hajui kupika kabisa, anasema uongo. Yaani akileta chakula mchuzi ule wa mboga na mboga vinajitenga, yaani mchuzi unasema sitaki na mboga zinakata peke yake namna hiyo. Na kuna mwanamke akipika ile harufu kabla hata kwa mtoto unasema leo ni mauaji, mpaka macho unasikia mdomoni anatoka chaka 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 chaka, yanahitaji ule msosi. Sasa huyu mwanamke alikuwa fundi kweli kweli. Jamaa kanunua ile kuku wa ziwani kaleta, mke wangu pika. Mwanamke akaingia jikoni akapika siku ya Ijumaa. Akajua mume wake atakuja kula chakula baada ya sala. Mara mume wake aliposikia ile harufu ya ile samaki akasema leo hapana. Akamfuata mke wangu, leo Ijumaa nitasalia nyumbani. Akamwambia la ilaha illallah, mume wangu ona aibu basi. Ijumaa nyumbani. Akamwambia nyamaza wewe. Kama hujawahi kuona ya kwanza ni kwangu, tulia. Mwanamke akasema uroho huyu baba unamsumbua, anaogopa akienda Ijumaa atakuja na watu. Sasa anaona akija na watu yeye hatofaidi, kwa hiyo na mimi leo nitamfanyia kitimbi. Ilipofika muda wa sala, eti anakimu sala, Allahu akbar, Allahu akbar. Haijulikani hutuba katoa nani? Shalla la ilaha illallah, shalla la Muhammadur rasulullah. Allahu akbar. Sasa wakati anafunga sala, wanawake na vitimbi nyie. Sichezi na wanawake, nyie kina baba. Yule mama akachukua ule ugali na ile samaki kaileta hapa, alafu akufunika. Kaweka wazi hapa pembeni yake. Allah. Sasa mwanaume hapa ameshafunga sala, hawezi kufungua. Anamwangalia kwa hasira namna hii. Kasoma bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, bata ikasogea. Na mnajua bata ina mdomo kama chepe, kama koleo.
Bata ni hivi, bata ni mnyama, ni mnyama ambaye ukimfukuza haendi mbali, tofauti na kuku. Kuku ukifanya cha yuko kule. Bata mpaka uchukue mawe limpate kabisa. Sasa yule bwana kwa bismillahirrahmanirrahim, bata anasogea, ngoja hajafunikwa, alhamdulillahi rabbil alamin. Bata linaingiza mdomo kwenye akafanya sasa, aliendi mbali, akarudi arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Bata akasema sintanii, kaingiza kwenye mdomo, ili akasema subhana maliki kurus. Mke wake akamwambia acha uroho mume wangu. Sasa huyu mwanaume alikuwa mroho, amekasirika kusikia mtu anagonga, ananyanyuka, anauliza wewe nani? Akamwambia mke wangu, nenda kamtazama. Mwanamke akanyanyuka akaenda kumtazama. Alipomtazama akaja na majibu akasema, rajul miskin, ni mtu ombaomba, hataki pesa, ana njaa ya siku nzima, anasema ajala kutokea asubuhi, amepita hapa kwetu anaomba apate kula chochote. Mwanaume akanyanyuka na yale maji ya watu kunawia yale, si mnajua, akafika na pale akamsukuma yule mtu akaanguka, kisha akachukua yale maji akammwagia, mshenzi mkubwa wewe, toka hapa. Yule bwana akanyanyuka pale, anaomba dua, anasema ya Rabbi, waja wako uliowamilikisha chakula siku ya leo wananifukuza kwenye nyumba zao, usinifukuzi na wewe nitakapokuja kwako, kwa sababu hii hali wewe ndio umeikadiria. Ikapita miaka 10. Miaka mingapi? Katika hii miaka 10 huyu bwana akafilisika, huyu mwanamke akamwacha. Kuna wanawake ukiishiwa hela wanaondoka, au nasema uongo? Wako na wewe kwa sababu ya mzigo tu, na hata hapa wapo. Yeye hataki maisha ya shida, yeye anataka muda wote ale nyama ya mbuzi, kuku, chapati, mandazi. Usimletee habari za maharage na ugali wiki nzima. Akiona umepungukiwa tena, naona hali imeshakuwa mbaya, niandikie tu nirudi mbali, sitaki matatizo na wewe, niandikie. Mimi hizi shida sijazizoea. Ndio maana mnaambiwa oweni wanawake mnaofanana nao. Hivi mimi Mkongomani, mimi natandika kofi najifunika ngumi, mbumbumbu, mzungu wa reli, masikini aliyepitiliza. Mathalan, si msemi kwa ubaya, mimi naweza kummiliki wewe Masepetu kweli? Eti shekhe, naweza kummiliki? Au mimi naweza kummiliki mathalan, sio semi kwa ubaya, kwa sababu hawa wana ndio superstar hawa. Hivi mimi naweza kummiliki ule Zari the boss lady wanamuita kabisa, kwa sababu wale chai yao ya asubuhi ni milo yangu ya siku 3. Mimi nawaambia kweli, mtu anaenda kula ile hoteli inaitwaje ile? Serena Hotel. Mtu anaenda Serena anakula milioni 1. Wakati milioni 1 mimi naweza nikakaa miezi 6 na imeki tu mpaka niipate. Huku nasoma jala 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 jala, alafu ndo nitoke hapa kokoro kokoro, peperu peperu, puka puka, kwa kwa kwa, elema nimekuja kukua, la haula, najitafutia kujinyonga mwenyewe. Oh, mwanamke mnayefanana, mtakayeendana, mwanamke na usimlaumu mwanamke, maana kuna watu sio mwanamke anapenda hela. Yeye kuna wanawake wanakuambia wewe sio wa hadhi yangu, mimi nataka mtu wa hadhi yangu. Ndio, wewe hauna gari, mwanamke ana gari, mtaheshimiana nini? Sema kweli, mtaheshimiana nini? Mwanamke anatembea, anaendesha gari la milioni 30, wewe hata baiskeli ya Phoenix hauna. Kazi yako ukija tunakuja ashhadu an la ilaha illa Allah. Sasa huyu hajui ashhadu an la ilaha illa ubora wake, huyu hajui. Mtafuta anayejua ubora wa ashhadu an la, sababu hata kama akiwa na mali midhali anayejua ashhadu an la ilaha illa Allah, wewe hauna kitu, atakuheshimu kwa sababu anamjua Mola. Wanawake wengi siku hizi hawana. Tusubiri kidogo. Sasa ikapita, nilikuwa nazungumzia lazima tuwe wanawake tunaoendana nao, si ndio? Ikapita miaka 10, huyu bwana akaishiwa na mwanamke akamkimbia, akaenda akaolewa na mwanamume mwingine.
Baada ya miaka mingapi alipoolewa na mwanaume mwingine, siku moja tena yeye yuko na huyu mume wake mpya, walikuwa wanakula ugali na nyama ya kuku. Ugali na nyama. Wakati wanakula ugali na nyama ya kuku, mlango ukagongwa tena. Ulipogongwa ule mlango, huyu mwanamke akaanza kulia. Mume wake anamuuliza, unalia nini? Anasema, nakumbuka miaka 10 iliyopita tukio lililotokea na mume wangu huyo, tulikuwa tunakula ugali na nyama ya kuku kama leo. Sijui leo kutatokea nini. Mume wake huyo akamwambia, nyanyuka, nenda ukaangalia nani anagonga. Alipoenda kuangalia, wakati anarudi akamwambia, mbona umekuja unalia zaidi? Akasema, aliyekuwa anagonga na aliyemkuta anagonga ndio ananiliza, nilipomuona nimezidi kulia, hebu muite, mwambie aingie. Huyu mwanaume alikuwa mkarimu. Yule bwana akaingia. Yule mwanaume akamwambia, mke wangu, chukua kipande cha nyama ya kuku. Huyu anaonekana mwenzetu ana njaa kuliko sisi, kipande kizima mpe ale na maji. Yule bwana akafakamia, alikuwa na njaa sana. Aliposhiba akamwambia mke wake, nawe simama pembeni ya huyu bwana. Mke wake akaenda kusimama, akawauliza sasa huyu bwana na mke wake, nyinyi watu mnakumbuka mimi ni nani? Wakasema hatukukumbuki. Akawaambia, miaka 10 unayozungumza iliyopita, mimi ndio nilikuja kwenye nyumba yenu nikawakuta mnakula ugali na nyama ya kuku. Wewe bwana ukanisukuma ukanimwagia na maji. Mwenyezi Mungu amekuleta kwangu na umenikuta nakula ugali na nyama. Mimi sitafanya ubaya, mimi nitafanya wema, ndio maana nimekupa. Utaishi hapa mpaka utakapato chako ndio uende. Usimdharau mtu kwa muonekano wake, usimpuuzi mtu kwa kumuona hafai. Leo hivi, kesho vile. Leo unacho, kesho hauna. Leo mzima, kesho umekufa. Vizuri kumheshimu kila unayekutana naye na umfanyie wema. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri hapa duniani na kesho akhera, tuzidi kuwa watu wema. Semeni mashaallah. Nimalizie kwa sababu leo tunataka tutumie muda mrefu kwa ajili ya dua. Nimalizie. Tuna nafaka, si ndio? Na tuna barua ya Mtume Muhammad. Upande wa nafaka leo ni siku ya mwisho, si ndio hivyo? Si ndio siku ya tatu? Barua ya Mtume kesho ndiyo siku. Watu hawaelewi kwa nini naweka siku tatu tatu, na hichi mnachokigombania kwenda kurudi baada ya muhadhara kuisha, wallahi nawaapia mtatukumbuka. Kuna watu mtafanikiwa kwa kiwango kikubwa mno, semeni inshallah. Kuna watu mtapona maradhi yenu. Unajua watu wamezoea, anataka apate dawa leo, kesho apone. Hakunaga tiba ya hivyo. Maana kuna mama mmoja jana amekuja akajishika hivi, nimekunywa kitembo muti siku ya tatu, naona ndo maradhi yanazidi ya Mungu wangu. Nikamwangalia mama nikasema, mvumilia. Hakuna dawa utakunywa leo kesho upone, hakuna, labda muujiza wa Mwenyezi Mungu. Zipo hizo tunaita kwa Kiingereza fluke. Fluke huwa zinatokea. Nabii Musa amesema shekhe hapa jana katika kisa chake Sheikh Shafi, Qur'an inasema walimuuliza wachawi, wanamuuliza Nabii Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwal man alqa, wewe utakuwa wa kwanza kutupa hiyo fimbo au sisi tuwe wa kwanza? Wakati huo Musa ana fimbo, wachawi wana kamba. Firauni amekusanya wachawi wa Misri nzima, wamesimama mbele ya nani? Mbele ya Nabii Musa. Wanataka wamthibitishie Musa kwamba Musa, huyo Mungu wako unasema ni Mungu, sio Mungu, bali Mungu ni Firauni. Wale wachawi walikuwa 70 na kila mmoja amekamata kamba yake. Ndio wanamuuliza Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwal man alqa, we Musa utakuwa wa kwanza au sisi tuwe wa kwanza? Musa akawaambia, nyinyi kuweni wa kwanza, tupeni hizo kamba zenu. Wachawi walikuwa wamekamata kamba, Musa amekamata fimbo. Hii fimbo Musa kaipata wapi? Sema mashaallah. Nataka niwahabarishe hii fimbo Musa ni fimbo ya namna gani? Kwa sababu wengi hapa nikiwapa mtihani, fimbo ya Nabii Musa inaitwaje hawajui, wengi hawajui.
Au kuna mtu anaweza akaniambia ile fimbo alikuwa anaishika Nabii Musa ni ya mti gani? Niwaambie nisiwaambie? Leo nitawaambia, semeni mashallah. Kwa sababu wakati Musa amekutana na wale wachawi, ilikuwa ni mashindano baina ya wachawi na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Musa ni mwakilishi wa Allah, na wakati huo ana muda mchache ametoka bonde la Tua. Qur'an nasema wakati anakuja na mke wake wanatokea Midiani, au sasa hivi tunaita Lebanon, wanarudi Misri. Musa alifika mahala akakuta njia zimegawanyika, akashindwa kukumbuka ni njia gani ya kwenda Misri, kwa sababu ni muda mrefu umepita. Lakini wakati huo ana mke na watoto, kaoa mke wa Nabii Shuaib, wanarudia. Sasa akakaa pale jioni kama mida kama saa hizi, baridi ni kali. Usiku ulipoingia akawa anafikiria wapi atafute moto, awashe moto, familia yake inusurike na baridi. Ukisoma Qur'ani, faqala li ahlihim, Nabii Musa akamwambia ahali wake, ni sura ya 20 kama sikusahau, anamwambia inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda falamma ataa nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhlana alayk innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Anamwambia inni anastu nara. Musa anamwambia mke wake naona moto. Hapa kuna brackets hivi, mimi na wewe tukisimama tunaonyeshana moto usiku, tutaona tuone? Nauliza, tutauona tuone? Si tutauona moto, si unawaka, tutauona? Musa anamwambia mke wake inni anastu nara, mimi naona moto. Wanahistoria wanasema mke wa Musa kila akijaribu kutazama alikuwa haoni, kwa sababu haukuwa moto wa kawaida, ulikuwa ni moto wa muujiza. Mungu anamuita Musa kule aende akampe unabii. Takbir. Ndio maana mke wake kila akiangalia fanyii, Musa anamwambia la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda, acha niende kule. Nikienda kule kwenye moto, asili ya moto lazima wawepo binadamu. Kuna mambo mawili tunaweza tukayapata. Tunaweza tukawakuta watu, tutawauliza watuelekeze njia ambayo imetuchanganya, lakini nitapata moto wa kuja nao kuwasha. Musa akaondoka kuufata ule mti, ule moto. Cha ajabu akakuta moto unawaka kwenye mti mbichi. Waingereza moto wa namna hii wanauita non-luminous flame. Non-luminous flame ndio ule moto unaona waimba muziki wanacheza huku unawaka nyuma, ni moto wa Freemason, Devil Masonic Weapon Company in British London. Nikisema Devil Masonic ndio Freemason. Ukiona kijana amevaa t-shirt alafu ile t-shirt limechorwa moto mkubwa, siku watu wanavaa hizi t-shirt, ule moto, ile t-shirt ni aina ya moto unaitwa non-luminous flame, ni moto ambao unawakilisha nembo ya shetani. Hasa sio moto wa hivi. Nabii Musa akakuta mti mbichi unawaka nini? Moto. Ule mti ulipokuwa unawaka moto, moto unawaka sana. Nabii Musa akashangaa. Wakati anashangaa akaona hapa sio kawaida hapa. Akawa na mawazo mawili mawili, au niondoke zangu. Ndio Allah anamwambia inni la'alli atikum minha biqabasin aw ajia falamma ataha nudiya ya Musa. Alipofika pale, kwa kuwa na mawazo mengi mengi, Allah akamuita ya Musa, inni ana rabbuka fakhlana alaik, mimi ni Mola wako usikimbie. Unataka kukimbia usikimbie, mimi ni Mola wako niliyekuita, mimi ni Mola wako, vua viatu vyako. Ndugu zetu wa Kristo wanasema viatu alivyokuwa anaambiwa Musa avue, eti ni viatu vya rohoni. Sijui kama roho inavaa viatu hivi, roho ina miguu. Anamwambia vua viatu vyako, innaka bilwadi almuqaddas tuwa, hapa ulipofika ni katika bonde tukufu la Tuwa. Wa ana ikhtartuka fastami lima yuha, na mimi nimekuchagua, sikiliza ninachokufunulia. Huu ndio ufunuo, Kiingereza wanaita revelation. Kuna revelation and vision. The word vision can be defined to mean the ability to see or ability to look and plan ahead. Vision ni maono ambayo mtu yeyote anaweza kuyaona. Ukichukua ile kanda yangu nilikuwa nazungumzia uongo wa mzee wa babu wa Loliondo, utaelewa ninachokizungumzia, kwa sababu wa Loliondo alisema amefunuliwa dawa ya sukari na ukimwi na watu wakaenda. Hauwezi kufunuliwa isipokuwa uwe mtume Na ufunuo wa mwisho ni kwa Mtume Muhammad. Yeyote baada ya hapo akisema yeye amefunuliwa, muongo. But vision, maono ni ndoto, unaweza ukaona. Na ndoto ya kweli ambayo ukiota haina mashaka ni moja tu. Mtume anasema man raani fil manami faqad raani haqa fa inna shaitan la yatamathalu bi, mwenye kuniota usingizini kaniona mimi mtume. Ni kweli ameniona mimi mtume, kwa sababu shetani hawezi kujifananisha na mimi mtume. Lakini ndoto zingine zote ukiota lazima upate kufikiria fikiria. Na ndoto nyingine ya kweli ni ile aliyoiota Nabii Ibrahim akiwa anamchinja mtoto wake, akamwambia ya bunayya inni ara fil manami anni athbauka fanzur madha tara, mwanangu nimeona katika ndoto na kuchinja, unasemaje? Ile ni ndoto ya kweli. Ili utake kujua kama ni ndoto ya kweli, Nabii Ibrahim alimchukua Ismail na kutaka kwenda kumchinja kama alivyoahidi, lakini kila akiingiza kisu, kisu kinagoma, akipiga kwenye jiwe, jiwe linapasuka, mara anasikia takbira za kondoo, inakuja kuthibitisha ile ni ndoto ya kweli. Sasa huu mti unaowaka moto ni mti gani? Unaitwa shajaratul khaizarani, unaitwa mti wa Khaizarani. Mti wa nini? Khaizarani. Sema Khaizarani. Huu mti wa Khaizarani ndio Musa alikuwa anautumia, na ndio maana Allah alimuuliza swali ambalo Mungu alikuwa anajua. Alimuuliza, wama tilka biyaminika ya Musa, mkono wako wa kuume umekamata nini? Sio kwamba Mungu alikuwa ajui Musa ameshika nini. Alikuwa anataka atufundishe ile kile kitu alichoshika Musa ni nini. Qala hiya asaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanam wa liya fiha ma'aribu ukhra. Ya Rabbi, hii nimekamata ni fimbo, ina kazi mbili. Kwanza inanisaidia katika kutembelea, inanisaidia. Jambo la pili, hii fimbo inanisaidia kulazia majani kwa ajili ya wanyama wangu, kwa sababu Musa alikuwa anachunga wanyama wa Nabii Shuaib. Tatu, hii fimbo ina matumizi mengine. Matumizi mengine ndiyo tiba.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.